Yule jana, leo na hata milele. Tuko mbele zako hapa Baba, tumekusanyika kwa jina lako takatifu. Baba, hakuna jina ambalo mwanadamu amepewa lipasalo kuokolewa kwalo, bali ni jina lako tu Baba. Kwa jina la Yesu Kristo, mbinguni, duniani na hata kuzimu Baba, kila goti linapigwa Bwana. Kila goti Bwana, iwe ni goti la mwanadamu, la malaika, kila kiumbe Baba, maserafi, makerubi Bwana, wanapiga goti katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu yule yule jana, lakini pia ni Mungu yule yule ambaye upo leo hii Bwana. Nasi Baba tunakutaka Mungu ambaye upo leo Baba, Mungu ambaye wewe unathibitisha neno lako Baba. Wewe ni Mungu ambaye umethibitisha neno lako kwa agano lako la damu yako mwenyewe Baba, kuhakikisha Baba mashauri yako ni mashauri yasiyoweza kutanguka Baba. Basi Baba, kila aliyekupokea wewe ulimpa uwezo wa kufanyika mwana, ni wale wa kuaminio wewe Bwana. Bwana Yesu, bariki ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana abariki. Tafungua Mwanzo 1:1. Bwana abariki. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana abariki sana. Sasa tukafungua Yohana 3:16. Bwana abariki. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana bariki sana. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mwanzo 1:12. Bwana bariki sana. Tuanzie 11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Bwana bariki sana. Tumesoma Mwanzo 1:1. Kila mtu anaamini hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Naamini hata shetani anaamini hivyo, si ndio? Kila mtu anaamini hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini Mungu alivyoumba mbingu na nchi, yeye akiwa Mungu katika ulimwengu wa mbinguni. Bwana bariki sana. Tunajua nchi ni madhihirisho ya kile kilichopo mbinguni, ni mfano, ni kivuli wa mbingu. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mfano wa Mungu katika nchi ambapo alimweka mwanadamu wa kwanza. Ndio sasa unaona katika maandiko anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Kwa hiyo mwanadamu akawa na mfano wa Mungu katika kumiliki nchi kama Mungu alivyo mfano katika kumiliki nini? Mbingu. Bwana bariki sana. Lakini kabla hajaumba mbingu tunafahamu inabidi aumbe mbingu ili awe Mungu. Kwa ile sifa ya Mungu katika mbingu akaileta ile sifa ya Mungu katika nchi. Akamweka mwanadamu wa kwanza, na huyo mwanadamu alikuwa mkamilifu. Bwana bariki sana. Huyo huyo Mungu ambaye alimuumba mwanadamu, tunaona shetani akaona wivu. Kwa sababu shetani, kwa nini mwanadamu ambaye sisi tumeshiriki kumwandalia nchi, kwa nini yeye anakuwa na sura na mfano wa Mungu? Kwa nini anamiliki viumbe vyote? Kwa nini anamiliki upepo? Kwa nini ana nguvu za kuumba? Kwa nini anamiliki nguvu zote na falme zote za ulimwengu? Bwana bariki sana. Mungu alisema alipomuumba akambariki. Maana ya kumbariki ni kwamba akampa upako. Maana ya kumbariki maana yake ni kwamba Mungu alimuombea mwanadamu akasema nenda katawale. Maana hiyo Mungu alimpa mamlaka mwanadamu akatawale. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mkamilifu na maumbile yote katika nchi yalikuwa chini ya miliki ya mwanadamu. Lakini yupo shetani, ndio maana tunasema ni adui yetu. Akaona wivu. Akaona wivu kwa sababu hawezi akampindua Mungu, akaanzisha vita mbinguni. Bwana bariki sana. Alivyoanzisha mbinguni wote tunafahamu akatupwa wapi? Akatupwa nchini. Biblia inatuambia ole wa nchi maana yule ameshatu, lakini mbingu inasema shangilieni, maana alishamshinda mbinguni. Sasa akija hapa duniani yeye hana mbinu yoyote ya kushinda, maana tunaambiwa siku hiyo pale Kalvari Yesu alisema imekwisha. Yaani alisema imekwisha kwa shida yote ambayo mwanadamu alikuwa nayo. Alisema imekwisha maana alikuwa ameshamaliza yote. Kuhusu dhambi, kuhusu kuanguka, yeye alisema imekwisha. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza huo mchezo, Bwana bariki sana. Lakini kabla hajamaliza, ndio tunaona kwenye Biblia baada ya Mungu kuumba, hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, basi akamtoa mwanaye tena wa pekee. Lakini alikuwa na mwanaye mmoja anayeitwa Adamu. Kwa Adamu mmoja wote tukaangamia. Vivyo hivyo Mungu akamleta mwanadamu mmoja. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana bariki sana. Mwana aliyemtoa sio mwana tu aliyezaliwa na Mariamu. Mwana aliyemtoa ni sehemu yake yeye mwenyewe. Bwana bariki sana. Na huyo aliyemtoa sio sehemu yake tu yeye, ni yeye mwenyewe katika umbo lingine. Bwana bariki sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu alishindwa. Ilimbidi yeye aje apambane na shetani. Bwana bariki sana. Sasa alipokuja yeye, ukisoma katika mambo ya kiroho, yeye ni mwana wa Mungu katika roho, pia ukiangalia katika mwili pia yeye ni mwana. Sasa utajichanganya, yeye ni mwana wa Daudi, yeye ni mwana wa Ibrahimu, yeye ni mwana wa nani? Wa Daudi, wa nani mwingine? Mwana wa Adamu. Kwa yeye ni mwana, ni mwana, ni mwana katika kila mwana. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ukijichanganya unajichanganya kweli. Lakini 1:12 Yohana inasema wote waliompokea pia aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kufanyika kuwa wana. Ukimpokea kupitia nini? Ndio unasema yeye aniaminie mimi. Amen. Bwana bariki sana. Yeye aniaminie mimi. Hiyo inakupa nafasi, ndio unapoweza kumpokea Yesu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Walipokuwa pale siku ya Pentekoste, kabla hawajaenda pale, yeye aliwaambia watangulie. Bwana bariki sana. Lakini wakati ule alikuwa akishughulika kwa ajili yao awaletee ahadi ya nani? Ya Baba. Alikuwa yuko nao anahubiria habari za ufalme wa mbinguni, ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu alikuwa nao pale anaongea nao. Kwa hiyo sasa ilimfaa yeye aende ili awaletee. Bwana bariki sana. Sasa alipokuwapo pamoja nao aliwaahidi hiyo habari ya ahadi ya Baba ili na wenyewe wapokee kitu kitakachowafanya wawe wana. Bwana bariki sana. Yeye alitoka kwa Baba akawa mwana. Na sasa anarudi kwa Baba anakuwa nani? Baba. Anarudi kuwa baba. Yeye ni baba wa milele, sio mwana wa milele. Bwana bariki sana. Kwa alitoka kwa Baba anarudi kwa Baba ili sisi tuwe wana. Yeye alichukua mahali petu ili sisi tuchukue mahali pake. Ndio maana yeye kwa kuzibeba dhambi alienda kuzimu, kwa sababu ni sisi tulitakiwa tuende wapi? Kuzimu. Kwa hiyo yeye akachukua dhambi zetu. Zile dhambi zikamfanya aende kuzimu. Sasa hakwenda kuzimu tu kwa sababu dhambi ni nyingi, zile dhambi zikamshusha mpaka kwa shetani kabisa. Kwa sababu alikuwa na dhambi sasa alizozibeba za watu ni nyingi kuliko kawaida. Kwa hiyo ili zile dhambi zikamzamisha mpaka makao makuu ya shetani. Kwa sababu dhambi za watu wote zimetengenezwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo ukipokea dhambi zote lazima ukutane na nani? Vivyo hivyo ukipokea neno lote unakutana na Mungu. Bwana bariki sana. Ndio maana anasema yeye aniaminie. Kwa hiyo huwezi ukampokea yeye pasipo kuhubiriwa. Sasa alivyoenda kule chini ndio unaona anakabiliana na shetani. Furaha ni moja tu, yeye aliweza kumshinda. Sisi hatukuweza kumshinda. Ukifa na dhambi unaenda kuzimu, lakini ile kabla hakuna aliyemshinda. Tuna baba wa imani, Biblia inamsifia. Yeye alienda hakumshinda. Tunaye Elia, yeye hakumshinda, lakini Mungu akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie amshinde shetani. Bwana bariki sana. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kurejeshwa mahali tulipotoka. Kwa hiyo ubatizo tu ni ishara ya kwamba wewe umekubali. Ni ishara ya kusema wewe unakubali ufalme wa Mungu. Unakubali umekuja kurejeshwa. Kwa hiyo sasa inabidi unaendelea, hata wewe unayesikia, kila mtu anatakiwa afikie hapo. Bwana bariki sana. Sasa aliposhuka kule chini yeye alishinda. Ndio maana akawaambia watu imekwisha, alikuwa anaenda. Bwana bariki sana. Hiyo imekwisha, imekwisha kwa ajili yetu. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake nani? Yesu Kristo, mpate nini? Ondoleo la dhambi. Kwa kuhusu dhambi imefanyaje? Nyie mlioamini leo, kuhusu dhambi imefanyaje? Sasa yeye hapo kabla alikuwa na kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa kondoo, kondoo. Ile kondoo ilikuwa ukitoa mwaka ukiisha Mungu anakumbuka dhambi. Mungu ukitoa ile kondoo mwaka ukiisha Mungu anakumbuka dhambi. Kwa hiyo inakulazimu utoe tena. Mungu anakumbuka dhambi. Lakini kwa toleo moja tu, siku hiyo pale Kalvari, Mungu anasahau dhambi milele. Mungu hakumbuki tena kama umewahi kukosea. Kwa toleo hili moja, Biblia Sema hivyo basi angeendelea kufa tena, lakini Biblia inatuambia kwa sababu ni neno lake, kwa toleo hili amewakamilisha. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ondoleo la dhambi ni hapa. Wewe unatakiwa kuamini, aniaminie. Bwana bariki sana. Kumwamini yeye ni kumwamini yeye aliyemtuma.
Amina.
Bwana bariki sana. Kwa sababu baada ya kushinda kuzimu, yeye ilibidi arudi kwa Baba, kwa sababu ametoka kwa Baba anarudi kwa Baba. Lakini anapopaa kwenda kwa Baba, aliwapa wanadamu nini? Aliwapa wanadamu vipawa. Akaamua kushusha ile kazi ilikuwa ndani yake, akaachia wanadamu. Kwa nini alituachia wanadamu? Kwa sababu kazi ilikuwa imeshakwisha. Kwa hiyo hakuna tena kushindwa, kwa sababu yeye alishafanya kazi. Sasa akasema wanadamu, anzeni kuzoea ule utawala wa miaka 1000. Anzeni kuzoea kule mlikotoka. Kwa hiyo tuko hapa kuzoea tulikotoka. Sisi ni wageni. Kwa hiyo kupokea nguvu ya Mungu ndani yako ni kuonyesha kweli wewe ulitoka kule na unahitaji kuzoea. Kwa ubatizo ni ishara tu. Pia inatuonyesha kama wewe umetoka huko kwa kuamini yeye. Bwana bariki sana.
Hallelujah.
Namalizia tu na andiko moja.
Praise God.
Nasoma kutoka Timotheo wa pili sura ya 3. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Amen. Siku za mwisho kutakuwa na wakati wa nyakati, sio wakati, nyakati za hatari. Yes, sir. Bwana bariki sana. Sitaki kuzisema, tutapoteza muda. Mstari wa 10. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Anazungumza na Timotheo, anazungumza na Wakristo, na mimi ninazungumza na Timotheo, ninazungumza na Wakristo. Ninazungumza na watu walioitwa, nyinyi ambao mnaenda kubatizwa. Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za, bali wewe umeyafuata nini? Mafundisho yangu. Kwa hiyo sasa nyakati za hatari kumbe ni mafundisho. Bwana bariki sana. Nyakati za hatari zinatengenezwa na mafundisho. Ndio maana sasa bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Paulo anamwambia Timotheo, kumbe mafundisho ya Paulo yalikuwa hayana hatari. Kwa hiyo sasa bali wewe umeyafuata mafundisho ya Paulo, kwa sababu ni neno la Mungu. Wewe unayebatizwa umeyafuata mafundisho ya nani? Haujanifuata mimi, hamna mtu aliyemfuata. Umefuata nini? Neno la Mungu. Ni mafundisho ya nani? Ya Paulo. Paulo alikuwa ni nani? Ni mtume. Ametumwa na nani? Ametumwa na Yesu. Yesu alitumwa na nani? Alitumwa na Mungu. Aniaminie mimi, ni kumwamini yeye aliye nituma. Bwana bariki sana. Akasema kama alivyonituma na mimi ninawatuma. Sasa akasema uzima wa milele ni huu. Kwanza wakujue wewe. Alafu wanijue mimi uliyenituma. Kwa hiyo uzima wa milele kwanza ni kumjua Mungu, kumjua Yesu na kumjua yule ambaye amemtuma. Bwana bariki sana. Maana alitoa akawapa wanadamu. Kwa kwanza unamjua yeye, umeshamjua ni Mungu mmoja. Tunaweza tukamwabudu. Tukisema Mungu tunakuabudu, tunamfahamu. Sasa umemwamini Yesu, lakini Yesu aliwapa wanadamu vipawa. Unataka Yesu akuhubirie? Wanadamu wapo watakuhubiria. Kwa kumwamini Yesu ni kumwamini mtu aliyetumwa na Yesu. Na ukimwamini Yesu tena ni kumwamini Mungu. Kwa sababu Yesu ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Bwana bariki sana. Sasa bali wewe sasa umeyafuata mafundisho yangu. Bali wewe umeikimbia nini? Hatari. Bwana bariki sana. Na mwenendo. Kwa hiyo sasa watu mnaobatizwa, ngoja tuendelee hapa. Na mwenendo. Kuna mafundisho, kuna mwenendo, vyote vinaingia hapo. Kuna ufundisho, kuna mafundisho, kuna mwenendo. Hata mtu ambaye umebatizwa, kuna mafundisho bado, sio kubatizwa ndio fundisho la Paulo. Bwana bariki sana. Kwanza Mungu hakumtuma kubatiza watu. Yeye ni mtume, yeye ni nuru ya mataifa. Bwana bariki sana. Sasa kuna hii ni msingi tu. Kuna mafundisho ya Paulo. Kwanza kuna mafundisho, kuna mwenendo. Sasa tutajuaje huu mwenendo? Pia kuna makusudi. Bwana bariki sana. Pia kuna imani. Pia kuna uvumilivu. Pia kuna upendo. Pia kuna saburi. Tena kuna adha. Pia na mateso yaliyonipata katika Antiokia. Sasa wewe hatuko Antiokia. Sasa tuko duniani hapa. Tuko Nkuhungu. Mateso yaliyotupata kule wapi? Nzuguni. Bwana bariki sana. Kwa kunayo mateso katika Ikonio, kumbe sio sehemu moja. Hiyo shughuli ni nyingi. Sio mateso tu na imani ya Antiokia kule unatakiwa uonyeshe imani vyote hivi. Mafundisho ukiwa Antiokia. Bwana bariki sana.
Hallelujah.
Lakini watu, Bwana bariki sana. Ndio Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili. Sasa tusikilize ushauri wa mwisho kabla tujaingia kwenye maji. Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Ngoja tuendelee. Bwana bariki sana. Baada ya kumuokoa katika yote, mstari wa 12 Biblia inasema naam, na maana pia. Bwana bariki sana. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Bwana bariki sana. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea.
Amina.
Kwa kama kuna wadanganyaji wataendelea. Bwana bariki sana. Na kuzidi kuwa waovu. Tunaendelea.
Amina.
Wakidanganya na kudanganyika. Hoja tunaendelea. Bwana bariki sana. Bali wewe unayenisikia, kila mtu, sio aliyebatizwa. Wewe unayenisikia. Bali wewe unayenisikia, imani inakuja kwa na tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Inakuja kwa neno la Mungu. Bwana bariki sana. Bali wewe sasa, hili ni hitimisho. Kuna mafundisho, kuna hatari, kuna bali wewe ukae, wewe unayebatizwa, ukae katika mambo yale uliyofundishwa. Ukae katika mambo yale uliyofundishwa. Jambo la kwanza hilo. Bwana bariki sana. Ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa.
Amen.
Bwana bariki sana. Unafundishwa, unahakikishwa. Bwana bariki sana.
Amina.
Kwa maana, yani kwa sababu unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Unajua ni nani ambaye ulijifunza kwake. Lazima ukae. Ngoja turudie tena. Ukidumu katika, ukae katika, sio kukaa, udumu katika mambo ambayo ni mafundisho, mambo ambayo ni mwenendo, mambo ambayo ni uvumilivu, mambo ambayo ni imani, mambo ambayo ni saburi, mambo yote katika wale ambao wamefanyaje? Umejifunza kwao. Bwana bariki sana. Na ya kuwa tangu, ngoja tuishie tu hapo hapo. Tuishie hapo hapo. Hii nafikiri inatosha.